Hapa ni kituo cha magari madogo ya abiria yanayofanya safari zake katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha lililopo kaskazini mwa Tanzania. Magari haya hutoka hapa na kuelekea takribani maeneo 15 kama vile Uswahilini, Njiro, Moshono, Chekereni kwa Morombo na Kisongo. Dereva mmoja anaweza kubeba wastani wa abiria 100 kwa siku. Safari ya kutokea eneo la Njiro kwa mfano kuelekea stendi ya Kilombero inachukua kilomita 15 na gari moja linachukua wastani wa abiria 16 mpaka 20. Mara nyingi abiria hubanana na wengine hukosa sehemu ya kukaa na kulazimika kusimama. Katika mazingira kama haya ni vigumu kuepuka maambukizi ya virusi vya korona, na abiria wanaotumia usafiri huu hawajui nini cha kufanya.
Kwa kweli mpaka sasa hivi sioni kama kuna njia ya kujikinga na maambukizi, maana kwenye mkusanyiko wa magari kama hivi tunakuwa watu wengi, na maana akipata mtu mmoja na ingine tutakuwa affected. Kwa hiyo serikali ingetafuta njia nyingine mbadala kuhusiana na usafiri kuhusu kujikinga janga hili la corona.
Yaani abiria tuwe makini na dereva nao na makonda wao makini. Yaani gari likishafika city level watu wasisimame wakazidi.
Madereva na wasimamizi wa safari katika stendi hii wameweza kuchangishana pesa na kununua ndoo mbili na sabuni ambazo huzijaza maji ili wao wenyewe na abiria wanaoingia katika gari zao waweze kunawa mikono. Lakini ndoo mbili haziwezi kukidhi mahitaji ya abiria, na ikumbukwe kwamba si abiria wote wanaonawa mikono kwa sababu abiria wengine hawaanzii safari zao katika kituo hicho cha magari. Wanaiomba serikali kuwapatia elimu ya namna ya kujikinga.
Kwa sababu hatuwezi kuepuka msongamano na maisha yetu haya ya kimaskini masokoni, stendi ama kwenye usafiri. Usafiri mara nyingine ni wa shida, tunalazimika kusongamana. Kwa hivyo mi naomba mamlaka inayohusika na mambo kama haya, majanga kama haya makubwa, ingetafuta utaratibu au tiba, namna ya tiba ya kutufikia kwa haraka, kutukinga.
Mudi ni dereva wa magari yanayokwenda eneo la Njiro na hapa yupo tayari sasa kwa safari ya kilomita 15 kutokea hapa Kilombero. Hajui namna ya kujikinga, anahitaji elimu zaidi hasa katika magari ya safari za umma.
Ambao tunakusanya watu wanakuja kwenye shughuli zao, na wale wanaosafiri kwenda mikoani wanatokea katika madaladala hayo. Kwa hiyo nao waliangalie kwa kina, bado hakuna ustaratibu na ustaarabu. Kwa hiyo katika hali kama hiyo na gonjwa kama hili ni vyepesi sana watu wengi kupatikana.
Usafiri huu ni maarufu sana katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla. Wengine huita haisi, wengine daladala na wengine matatu. Watumiaji wa usafiri huu hapa Arusha wanashauri elimu zaidi iendelee kutolewa.
Sasa hatujapata matangazo rasmi mtaani huku, watu wakiwa busy, watu wengine hawana television nyumbani, hawana simu za smartphone kuangalia nini kinaendelea. Kwa hiyo wakisikia wenzao huko wakisema oh, maski vaa muda wote, wanavaa. Sasa hatujapata matangazo, tulitegemea gari la matangazo lipite kila kona likielimisha watu namna ya kujikinga na namna ya kuripoti au ya kutoa taarifa unapopata tatizo.